Baba. Shangwe na vigelegele, makofi. Pigia shikilia. Anayefuata DJ muziki baba mzazi. Makofi na vigelegele baba.
Kuna uhakika we Simba wala
Oh! Makofi na vigelegele. Kutoka DRC Congo. Anayefuata anaitwa Shemaloni. Kama ni baba.
Oya Baleke nataka goli, we Kudo nataka bwana. Oya na chama nataka goli, we Kudo nataka bwana.
Runi. Anayefuata anaitwa Hussein Kazi. Karibu baba, Shemlete.
Nataka goli, we Kudo nataka bwana. Na utopolo mizidi Simba lakini hawana mipango.
Safi sana. Makofi na vigelegele.
We utopolo
DJ mlete hapa. Mlete ndani huko. Ya. Hiyo ndio yenyewe hiyo.
wanasajili madansa.
Anaitwa Chilunda. DJ mlete. Mlete wataiona sasa, wataisoma baba.
Ananasa kwenye we Simba unyama mwingi, we Simba ndo baba lao.
Hiyo ndio mashine baba. Makofi na vigelegele.
Tumesajili timu ya ushindi, utopolo imekula kwao.
Sungura mjanja anaitwa Louis Nixon. Asogee hapa sasa. Tumeirukisha ngoma.
Na huku Simba unyama mwingi, we Simba ndo baba lao.
Baba mzazi, makofi na vigelegele. Ya. Safi sana.
Tumesajili timu ya ushindi, utopolo imekula kwao.
Anayefuata karibu baba.
Tuko Simba tuna enjoy, we Simba unyama mwingi tuna enjoy.
Aya, ampe makofi na vigelegele baba.
Tuko Simba tuna enjoy, Simba unyama mwingi tuna enjoy. Tuko Simba tuna enjoy,
Wote.
Abdallah Hamisi.
Simba unyama mwingi tuna enjoy.
Oh, makofi na vigelegele.
Chama kumkaba lazima utakoma.
Basi anayefuata ni golikipa ambaye hatutalitaja jina lake kwa sasa, maana yake linaweza likaleta vitisho kwa watazamaji, hasa wale wa upande wa pili. Naomba tusitaje jina, tutalitaja baadaye. Haya, karibu sogea, njoo waone sura yako tu. Baba mzazi. Sasa hiyo ndio mashine sasa.
Lazima ufikiri
Oh, hili jina lake ni zaidi ya mnavyofikiri.
masikani lazima wateseke,
Oh baba.
huku Simba unyama mwingi.
Warudi. Washike nafasi, washike nafasi. Wapeni heshima yao. Makofi na vigelegele. Ndio timu ya Simba, maingizo mapya hayo yenye uwezo wa kufanya makubwa
Oya mama Paulo ngoma balatu asikiki kwenye pichi balatu.
juu ya kikosi hiki. Waseme au tunaenda kufeli. Basi nitakuwa natafuta maoni ya washabiki wadau kuwakaribisha, nini mtazamo wao baada ya kuiona timu mpya na maingizo mapya. Pengine wamefikiri tumekarabati au tumebomoa au mpaka hapa tumeshatoboa. Basi nitakuwa nawaalika nikianza na mdau mmojawapo aliyoko mbele yangu, mzee mmoja maarufu na mshabiki mmoja mashuhuri, atoe mawili matatu kulingana na alivyoiona hii timu ikiungana na wale wachezaji wa awali. Karibu kwa nafasi, toa maoni yako.
Simba, Simba juu!
Unyama mtupu.
Bwana, sauti sioni hapa. Unatakiwa watopolo wa uani kule. Simba juu! Unyama? Hii ndio mwaka huu. Mwaka huu. Aise. Kama sio 5 7 7. Inaitwa hichi ni kikosi cha mauaji. Simba mwaka huu nitanenepa. Yaani hata nikiwa bado sijala nitanenepa. Kweli si kweli? Hii ndio Simba jamani.
Anaitwa Mangu Msalaha, mshabiki kindakindaki wa Simba, kamati ya roho mbaya. Wenzangu, hebu tuinuke kwanza tuimbe wimbo. Tuanze Simba, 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 Simba. Ya, mbona Simba, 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 Simba. Bwana, hatuwezi ongea sana kwa sababu nia tunayo, nguvu tunazo. Simba ni nguvu moja jamani, au sio? Mwaka huu nimemwona Miquissone.
Kramo, Onana, Chemaloni, Ngoma. Jamani, mtapona wapi? Majirani ye! Nawaambia mkae kwa kuumia, mkae kwa kuteseka. Ipo antibiotic Simba. Kama hutojali sana, karibia tu. Ukija Simba magonjwa yote utapona. Asante.
Mpya, karibu.
Asante. Simba hai hoi. Mpo? Sioni shangwe na vigelegele. Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Upenda niite Mjinkili, shabiki kindakindaki. Wana Simba, Simba ya mwaka huu nafikiri itakuwa ni ya tofauti sana kwa nilivyoangalia mimi usajili, kuanzia benchi la ufundi, pale goalkeeping, pale mabeki. Yaani Simba mwaka huu kwa kweli atakayekatiza mbele pale sidhani. Ila nitoe angalizo. Niombe viongozi TFF anapocheza.
Asante, asante. Wana Simba mpo? Simba hoi hai! Jamani, tuwakaribishe na wenzetu angalau wajue tupo. Kwa jina naitwa Margaret Stefano Mahungu Hango Mwaya.
Kwa majina yangu naitwa Athmani Mwangu Mpondo, maarufu Mpondo wa Mpondo. Kwa hapa nilipo nina cheo cha mwenyekiti wa muda wa kamati hii ya maandalizi ya siku hii yetu ya Simba Day leo hii, tangu tuanze kuiratibu siku hii, lakini namshukuru Mungu leo nimeona watu wamesheheni, mashabiki wote. Lakini kama nilivyoulizwa na mwendesha ratiba kwamba usajili huu unauonaje na unafikiria nini kifanyike ndani ya usajili huu. Lakini mimi kama shabiki ni washukuru tu viongozi wa Simba kwa usajili wao. Kamati ya benchi la usajili limefanya vyema, limeleta majembe. Tunaenda kwenye vita kupambana na tuna imani tunaenda kushinda, sio vinginevyo. Kwa hiyo waendelee na moyo, sisi tuko nyuma yao kama mashabiki wa Simba, tuko nyuma yao, wasijisikie wapweke, tuko pamoja. Labda la kufanya ni kwamba kikubwa sisi sio maneno. Simba haina maneno, Simba ni vitendo. Mnajua watu wa Yanga na wengine mnajua, na watu wa Simba nisiwaambie, wanafahamu kwamba Simba ni kampuni kubwa, tunacheza kimataifa, mnafahamu, dunia inafahamu, wakina Trump wanatufahamu Simba. Wapo wengine wanatafutwa, hawapo hata kwenye mtandao, hawapo. Kwa hiyo tuadhimishe, na sisi kijiji cha Misinko tukaamua kwamba tukutane, tukae, tuwe pamoja na wenzetu watakayetambulishwa leo, na kitendo tulichokifanya tumekifanya kwa ajili ya kuonyesha kwamba tuko pamoja na wenzetu na viongozi wa Simba pamoja. Nizungumzie swala la ndio maana tumetambua, tumekaa tumetulia, lakini wasihi wanachama wa Simba katika kijiji cha Misinko tuwe na amani, tutapata kadi, tutaendelea, tutamwambia mwenyekiti wa mkoa afanye ima aje tuje tuongee na yeye. Sisi tuko hapa, tuna wanachama wasiopungua 150 wakereketwa, tunasema wakereketwa, mashabiki wako 150 katika kijiji cha Misinko. Kwa hiyo kuna sababu.
Tunakamilisha zoezi letu baada ya kuendesha kwa utaratibu ambao unatakiwa. Asante sana mwenyekiti. Kwa jina anaitwa Hamisi Jumanne Mahumbi, ni kamati ya maandalizi.
Mimi kwa jina naitwa ndugu Lucas Mwiru, ni mzee anayeshauri benchi la ufundi wa klabu ya Simba kwa wanachama na wakereketwa wa tawi la Misinko. Japokuwa tunasema kwamba hatujapewa tawi, lakini ninavyotazama na mtazamo wetu unaelekea kule tunakokwenda, kwani Sisi tuliopo hapa, washabiki, vijana, viongozi, nimshukuru sana mwenyekiti wa maandalizi wa tamasha hili aliyoliandaa mpaka sasa. Sisi popote pale, iwe Tanzania iwe nje ya Tanzania, ni kioo, ni mfano.
Simba oye! Uko poa? Umependeza wana Simba. Napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tumesherehekea Simba Day vizuri, tumeanza asubuhi vizuri. Tumeona viongozi wamekaa vizuri, wamependeza. Basi tunatakiwa tuige mfano huo kweli. Unyama mwingi. Wananchi wote sawa. Ila nisichukue nafasi nyingi ya kuzungumza, niongee maneno machache kwa hiki kikosi cha Simba ambao wanajiita unyama mwingi. Ingawa tumeona wamesajili vizuri, ila mpira ni uwanjani, mpira sio maneno. Tushuhudie ligi ianze, tushuhudie msimu utaishaje. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi.
Kwa nafasi. Simba oye! Bwana mmezubazuba, umesema siku yenu au mmezubazuba? Kwanza sare yenyewe ya Simba sijaiona, yani umevaa vaa tu, yani ungevaa jezi kabisa hapa nione kama sasa changanyikana na mimi mwana Yanga hapa sasa. Ila napenda niwashukuru sana kwa sababu mpira ni urafiki, mpira ni ujamaa, yani ni kushirikiana pamoja. Sasa mimi mwana Yanga, waliomba ukumbi, mimi nafanyaga kazi hapa kama mwana Yanga, mwana Simba. Niwashukuru wote viongozi wa Simba, wale ambao wakereketwa, washabiki wakabuni jambo kama hili, kwa sababu hata Yanga au Simba hawajawahi kufanya hata siku moja. Kwa hiyo wameanza leo kama ni mara ya kwanza. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano uwepo. Kama Simba wamefanya hivi, Yanga tunatakiwa tujifunze, tufanye zaidi ya Simba waliofanya. Sasa tusiogope, kwa sababu mwenzako anapofanya mambo mazuri, ukianza kuleta longolongo, wewe sio mwana maendeleo, kwa sababu mwana maendeleo huwa anapenda maendeleo. Kwa sababu mambo mazuri woga watu wote wana michezo sana. Napenda mpira kwa sababu Simba walikuwa wanacheza zamani, hakuna TV hapa kijijini. Na nilikuwa nafuatilia, naenda kuangalia mechi ya Simba, walifika robo finali. Walikuwa kipindi kile walikuwa wanatembea na kocha aliitwa Sianga, Mkenya yule. Mimi nilienda kule, nilikuwa natembea mbali. Mimi mwana mchezo, sipendi kwamba wote naangalia. Nashukuru sana Simba, napenda niwaambie karibuni, huu ndio ukumbi.
Tutaambiwa mambo mengi, tuwe wastaarabu kwenye tamasha letu, ambapo tulimalize vizuri na tuendelee kuandaa mengine ambapo.
DJ shikilia, DJ shikilia. Asante sana kwa nafasi nyingine ambayo naweza naitafuta, nilikuwa naitafuta miongoni mwa
Penda sana. Mimi naitwa Asha Mohamed. Mimi ni mpenzi wa Simba, yaani ukiambiwa mpenzi wa kufa ndio mimi. Hata nife leo, yani mjue mnazika mwana Simba halisi. Mimi napenda kutoa shukurani kuandaa hii Simba Day, tumetisha noma sana, yaani noma. Wakifanya na wao iwe mwakani wameiga, wajue wameiga tukio la wana Simba.
Tusije tu tukaanza kulaumu hapa maneno aliyakuwa sisi hatuchangii chochote, si ndio? Kwa mimi ni shukuru uongozi kwa maana ya mwenyekiti ndugu Mpondo ulivyoanzisha ile wazo, na sisi tuko nyuma yako, tutakusapoti. Binafsi nijitambulishe sasa. Nijitambulishe kwa majina, mimi naitwa David Malimi, ni CEO. Ninaposema CEO simaanishi kwamba CEO wa mchezo wa timu. Ni CEO ni neno ambalo Kitaaluma tunaita clinical officer. Mimi ni mganga mfawidhi pale zahanati ya Misinko na pia huwa najihusisha na michezo. Kwa uwezo ambao ninao mdogo huwa kidogo tunashirikiana bega kwa bega penye michezo, tukianza na timu za hapa vijijini, lakini pia hata huko juu.
Unyama mwingi? Wana Simba mnaniangusha. Unyama mwingi? Sisi ni Simba. Sisi ni Simba. Jamani, nimefurahi sana. Kwanza yenu hii mloiandaa, japokuwa mimi sina timu, ila nahisi huenda mkanivutia. Huenda mkanivutia. Na kwa vile ubavu wangu yuko huku, kwa hiyo yawezekana nikasogea sogea ili twende pamoja. Wana Simba! Asanteni sana. Asanteni, asanteni, asanteni sana. Lakini chache niende moja kwa moja kwenye changamoto, sababu kama ni razi nishaombewa. Changamoto ambayo nimeisikia, mnahitaji kufungua tawi na kuna wanachama wengi, kwa hiyo mnahitaji kushikwa mkono. Ili labda mimi nilichukue nimuhusishe ubavu wangu, kwa vile yeye ana magrupu mengi huko na ana grupu ambalo nadhani wao wanachangia na wanachama wao. Hata nilipokuja hapa nilimwambia baba, mimi nimealikwa kama mgeni rasmi. Akaniambia basi kidogo unachukua video ili nije nichukue nitume kwenye grupu letu, kwa maana nikimtumia ile video nikimpa na yeye sasa awafikishie kwamba kule kuna watu wana missing wako Singida wanahitaji kuwa na tawi, na kama mnahitaji kuwa na tawi si mnachangia mfuko? Kwa nini wawakatalie? Haiwezekani, si ndio? Basi mimi nadhani hili nimelichukua kwa uwezo wangu nitakaoweza, na mimi nitafikisha pale. Kama tukifanikiwa tutakuwa na mambo mazuri. Kuwepo, yani popote yoyote anayeandaa la kwake basi nitakuwepo. Kwa hiyo usijisikie vibaya, wafikishie wenzio ujumbe. Sijajua nyie tayari mmeshafanya siku yenu au imepita, maana mimi sio mshabiki wa mpira, sema ukweli. Ehe, sijui imepita au vipi. Kwa hiyo kama siku yenu ipo, nitafanya nini? Nitakuja. Sawa?